Bwana, mambo vipi? Naitwa Ali Upuja. Bwana, karibu katika Kijiwe Mchongo kupitia UTT AMIS. Kama kawa kama dawa. Bwana, leo tuko maeneo ya Kariakoo Fire. Tumekuja kuswampa mtaa baada ya mtaa tuweze kuangalia hasa katika kijiwe cha mchongo leo hii tutapiga stori gani kuhusiana na wananchi hasa kupitia kijiwe mchongo cha UTT AMIS. Karibu sana na usitoke. Bwana, tuko mtaani tunaswampa sasa, niko na mzee baba hapa. Kamkubwa vipi?
Salama kabisa.
Mambo yanasema?
Fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Jua kali.
Yes, jua kali tunapambana, yani tunapambana, yes.
Naitwa Ali Upuju, sio naitwa nani?
Mimi naitwa Alphonse au Maila.
Naongea na Sheikh Atibu hapa.
Sheikh Khatib.
Ndio.
Naitwa Shadrack Edgar.
Shadrack
Shadrack Edgar.
Naitwa Donald Kavishe.
Donald Kavishe. Kavishe Mchaga yule.
Mimi Mchaga kutoka Rombo.
Rombo. Okay, naona hapa duka letu kuna gengi pamoja na duka la kawaida, yani bidhaa za kawaida.
Naam.
Ndio aina yako ya biashara pekee ambayo unaifanya.
Nimeamua kutulia biashara yangu kwa sasa.
Umeamua kutulia, maana yake ushafanya biashara nyingi.
Nyingi zaidi ya 14.
Eh?
Zaidi ya 14.
Kwa nini hizo biashara umeziacha?
Zilikuwa zina maslahi.
Hazina maslahi.
Yeah.
Maana yake unakuwa unawekeza mwisho, unakuwa unawekeza.
Jibu. Kila mara. Tunajaribu wekeza, mtaji unakata, tunawekeza.
Mimi mfanya biashara.
Fanya biashara.
Yes.
Aina gani ya biashara ambayo umeshawahi kuifanya au unaifanya?
Mimi mpaka sasa hivi nafanya bodaboda na pia nishai kufanya biashara ya bodaboda kuwaajiri vijana.
Mimi ni mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Ndio.
Aina gani labda ya biashara ambayo huwa unajishughulisha nayo?
Biashara ni nyingi tu hapa, tunapiga winga mambo ya spare na nauza mambo ya viatu na nini.
Nauza spare, hata hivyo tuna duka letu la nguo.
Biashara bodaboda ambayo ulikuwepo nayo au ushawahi kuifanya katika kuajiri au vijana wako, huwa unapataga faida au hasara?
Katika biashara ambayo nishai kuifanya naona kama nimepata hasara. Nimepata hasara kwa sababu kuna baadhi ya vijana nilinunua pikipiki zangu nikawapa vijana. Lakini katika vitu ambavyo nilikuwa nafikiria kwamba nitapata faida nilikuja kupata hasara. Kwa kweli iliniuma sana, iliniuma sana kwa sababu sikutegemea kwamba nitakuja kupata hasara hiyo.
Biashara zinakuwa zina upande mbili, faida na hasara. Kwa hiyo huwezi kutegemea moja kwa moja faida au hasara moja kwa moja. Inabadilika. Wakati mwingine unaweza kupata faida au hasara, tegemea na ile biashara itakavyokwenda.
Wewe huwa unapataga faida sana, hasara sana?
Kiasi tu. Yaani kwa ufupi ni faida ndogo, mara nyingi inakuwa ni hasara. Kwa sababu biashara nyingi kama za kubahatisha.
Hasara zipo kidogo. Yaani kwenye swala la hasara, hasara zipo sana. Sasa kwenye swala la nguo, unajua mtu unaweza ukaagiza kutoka nje kule China ya kuja kuleta nguo hapa stock yako. Sasa ukuta at that time kuna labda kuna kitu fulani kinakuwa kinasambaa, si ndio? Ya, kwa expectation yako hiyo ya kuuza inakuwa ni kubwa. Ila ikipita muda kile kitu ambacho umekileta kinakuwa kimepita wakati, kwa kinakuja kitu kipya. Kwa kweli inakuja inaleta hasara, umeelewa?
Kavishe, katika mtaji wako ambao mkubwa umewekeza, mwisho wa siku ukaja ukapata hasara, ilikuwa ni mtaji wa kiasi gani?
Kama milioni 10.
Unasema?
Kama milioni 10.
Kununua ni bodaboda moja ni milioni 3,500,000. Kwa hiyo ukivalue bodaboda mbili inakuja kama milioni 7, yes.
Kama milioni 7. Milioni 7.
Yes.
Nilinunua viroba kama 10 hivi nikawa nimekata kwenye meza kule Karume kule, lakini kila unapofungua unakuta mzigo haueleweki. Kwa hela nyingi ikapotea. Ndio.
Na uliwekeza kama kiasi gani kwenye huo mzigo?
Kwa kiroba kimoja ni kama 160,000. Kwa hiyo viroba 10 milioni 1,600,000.
Unasema?
Milioni 1,600,000.
Ukaja ukaingia hasara.
Yani mzigo ulikata imebaki kama 800,000, kitu 800,000 au 700,000 tu.
Sasa mimi nataka niweze kukusanua kupitia Kijiwe Mchongo, kupitia UTT AMIS. Ushawahi kuwasikia?
Nimewasikia lakini sijaifuatilia sana, ila ishapita kwenye kichwa changu, nishaisikia.
Labda kwa idea ni watu wanajihusisha na nini? Kwa idea tu kidogo.
Watu ni kama mfuko au kama ni kama akiba vile mtu anajiwekeza kwa ajili ya nani ya baadaye, kwa ya baadaye.
Malengo ya baadaye.
UTT AMIS. Yeah, I think nishai kusikia. Si mambo ya uwekezaji sijui nini na nini hao.
Nasikia tu kuna vitu vinaitwa sijui UTT, sijui AMIS, basi nasikia kwa mbali tu.
UTT AMIS sio mgeni sana kusikia hilo kitu. Nahisi nishai kusikia sehemu. Wewe kama wa pili wa tatu hivi na
Na labda katika kusikiaji kwako inahusika na nini?
inahusika na mambo ya pesa bro.
Sawa. Sasa mimi nataka niweze kusanua kupitia UTT AMIS. Kwanza kabisa ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha kwa lengo kuu kwa ajili ya wananchi kuja kuwekeza kwa akiba zao ili mwisho wa siku katika malengo yao waweze kufanikiwa. Sasa hii kupitia serikali, maana yake hii imerasimishwa. Umeelewa? Iko rasmi kupitia serikali. Yaani maana yake wewe unaenda unawekeza pesa yako kidogo kidogo kwa muda mfupi au kwa muda mrefu, lakini nategemea na malengo yako. Lakini mwisho wa siku wewe unakuja kupata ule mzigo wako uliowekeza na faida juu. UTT AMIS tunapatikana katika mikoa mitano: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya na Zanzibar.
Kwa Dar es Salaam ofisi yenu iko wapi?
Kwa Dar es Salaam ofisi iko Posta, Sukari House.
Sukari House.
Sisi tuko pale. Unaona Posta kwenda ni mbali ofisini kwetu. Branch yoyote kupitia mawakala wetu sisi wa CRDB Ukienda tu mule ndani kwenye branch ya CRDB, ulizia form kutokea UTT AMIS. Katika kujiunga inahitajika, si una namba ya NIDA?
Yeah, sure, Yeah.
NIDA unayo? Na passport size basi. Kupitia simu yako mkononi utabonyeza nyota 150 nyota 82 alama ya reli.
Naweza nikasahau. Nyota
Nyota 150
bwana, nyota
nyota 150 nyota 82, umeelewa?
nyota
Alama ya reli. Baada ya hapo piga okay. Umeelewa? Utapata menu hapa ya kufanya wewe ufanyaje uweze kujiunga. Sio umeelewa?
Hapo nimekuelewa, nimekuelewa.
Sio ukaingia mkenge tena ukapoteza hela.
Tutajaribu kwa sababu biashara si wajua changamoto.
Hii usijaribu, hii fanya kweli.
Basi tutafanya, haina shida.
Au sivyo?
Ni swala rahisi tu.
Barua yako ile ya viatu sijui ya nini, mwisho wa siku huku kichwa kinakuwa kumi.
Ah, sawa sawa, tunashukuru.
Kichwa kikuma sana.
Nashukuru. Kiasi fulani lazima umie. Sababu ile ambayo umetafuta kwa muda mrefu haipotee kwa mara moja, lazima uumie kwa lazima.
Pole sana.
Nashukuru bwana.
Pole sana.
Tuko pamoja, nashukuru.
Shukrani sana. E bana, tuliweza kuswampa mtaa baada ya mtaa, tuliweza kupiga mastori mengi kuhusiana na wananchi, kuhusiana na issue inayoitwa UTT AMIS. Kuna baadhi yao ambao waliweza kuifahamu inahusiana nini, na kuna baadhi yao ambao waliweza kuwa na idea tu kwamba bana, mimi nishawahi kuisikia lakini sijui inahusiana nini, lakini tuliweza kuwapa elimu kikubwa waweze kuwekeza kupitia UTT AMIS, taasisi ambayo pekee iliyokuwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Mimi naitwa Ali Upuju. Bwana, tukutane next time hapa hapa katika Kijiwe Mchongo cha UTT AMIS, au sivyo? Bye bye.